Andika kichwa cha somo, inasema hivi: shughulika na adui yangu. Shughulika na adui yangu. Wangapi wako na maadui? Nasema wangapi wako na maadui? Yaani mtu anaona kabisa huyu jamaa ni adui yangu, huyu jamaa ni adui yangu. Wangapi wako na maadui? Nyosha nione. Wangapi hawako na maadui kabisa, maisha yao ni safi, yaani huna adui? Oho. Bwana asifiwe. Shughulika na nani? Wangapi huwa wanashughulika na maadui zao? Yaani unaacha mambo yako ya msingi unaanza kushughulika na adui yako. Unaacha kufanya vitu vyako unaanza kushughulika na adui yako. Wangapi huwa wanashughulika na maadui zao? Wangapi huwa hawashughuliki na maadui zao kabisa? Yaani yupo lakini yeye hashughuliki naye. Sasa mimi nikihubiri nahubiri na nyinyi, sio unanishangaa tu hivi. Yaani nikikuuliza kitu unafuata, kama hamna unaniambia sina, kama yupo. Nimesema hivi, wangapi wana maadui? Wangapi huwa wanashughulika na maadui zao? Yaani wanaacha mambo yao ya msingi, anapambana na adui. Sema yupo kinyume na mafanikio yako, huyo ni adui. Sema amen. Anawezekana akawa yupo kinyume na ndoa, yupo kinyume na uchumi wako, yupo kinyume na baraka zako, yupo kinyume, unafanya biashara nzuri lakini yeye yupo kinyume. Sasa adui ni mtu yoyote ambaye sikie kanisa ni adui ni mtu wa namna gani?
Mtu aliye kinyume
Kinyume na nini?
na maisha yangu.
Ya, kinyume na maisha yako. Yaani anakupiga kwa siri alafu akikutana na wewe anakuchekea. Anakusema kwa siri alafu akikutana na wewe anakuchekea. Anakuzungumza kwa siri alafu akikutana na wewe anakuchekea. Mimi naamini hapa kanisani hakuna mtu ana adui. Hebu adui yako kama yuko hapa nyoosha. Ukiona mtu akusalimi na yuko kanisani, ujue ni adui. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Na kutengenezea ujue maadui wakoje. Yaani mtu yuko kanisani, sio yuko rohoni. Yaani hayuko rohoni. Unajua kuna ujinga wa kiroho, alafu kuna upumbavu wa kiroho. Yaani kuna mtu anakuwa rohoni mpaka anakuwa mjinga. Sasa kuto kumsalimia mwenzako kanisani, unaabudu naye, mnakuja kanisani na vile vile haumsalimii, yaani mnapishana amsalimiani, wakati mwingine unampiga kikumbo na mko naye kabisa kanisani, huyo ni adui. Sema amen. Amen. Mbona unaogopa kusema amen? Yuko hapa ni nani sema? Sema tena amen.
Amen.
Ya, hiyo sasa ndo nataka. Na ukiona yuko hapa hakusalimii na yuko hapa, inamaanisha Mungu leo anataka kushughulika na yeye. Sema amen. Lakini nataka nikupe mbinu nne za kuwashinda maadui. Usiseme tu adui ni mtu ambaye yupo kinyume na maisha yangu. Ehe, akishakuwa na maisha kinyume na maisha yako, utamshindaje? Utamshindaje adui? Yaani adui yeye aone unafanikiwa tu, adui aone maisha yako yanabadilika tu, adui aone unakwenda viwango vingine tu. Utamshindaje adui anayepigana na huduma yako, anayepigana na ndoa yako, anayepigana na uchumi wako, anayepigana na biashara yako, anayepigana na mipango yako, aliyoko kinyume na maisha yako, utamshindaje? Mbinu nne za kumshinda
adui.
Mbinu ya kwanza, mbinu nne za kumshinda adui aliyoko kinyume na maisha yako. Mbinu ya kwanza, samehe. Mwambie mwenzako samehe. Rudia tena, samehe. Mwambie hata ulioko kanisani nimekusamehe.
Hata ulioko kanisani.
Sema nisikie. Sikiliza nikwambie, nyinyi mnafikiria tunampiga shetani aliyoko nje?
Unapambana na shetani aliyoko ndani. Sema amen. Adui wa ndani ni mbaya sana. Adui wa nje hana nguvu. Adui wa ndani ni mbaya kwa sababu adui wa ndani anaweza akafungua mlango wa maadui wa nje kukuvamia. Sema amen. Ndio maana Mungu anaposema anataka kushughulika na adui yako, maana yake wewe uweze kufanya mambo yako ya msingi ukafanikiwa. Yaani wewe usipoteze muda kumtafakari. Kuna watu wanapoteza muda kutafakari maadui zao, wanapoteza muda, wanaacha kuomba, wanaacha kufanya mambo ya msingi, wanaacha kwenda ibadani. Mioyo ya watu imeumia, mioyo ya watu imejeruhiwa, imepata majeraha kwa sababu ya maadui. Yaani wewe unamwaza adui, unatafakari adui, unaacha kufanya mambo yako ya msingi. Sasa leo Mungu anataka kushughulika na maadui zako ili wewe yale mambo yako ya msingi yaweze kufanikiwa. Sema amen. Nimesema mbinu ya kuwashinda maadui. Mbinu ya kwanza, samehe. Ni ngumu lakini samehe. Sema amen. Yaani nikianza kuongea na wewe, anza kupiga picha maadui wanaokupiga vita, wanaopiga vita ndoa, wanaopiga vita biashara, wanaopiga vita uchumi, wanaopiga vita kanisa, wanaopiga vita maisha yako, yani waliokuzunguka, anza kuwatafakari, alafu anza kuwaachilia, anza kuwasamehe. Yaani hapo ulipo, anza kuwaachilia, alafu anza kuwasamehe. Sikiliza nikwambie, adui yako hana nguvu, ila wewe kutokusamehe unasababisha endelee kupata nguvu, ila yeye hana nguvu. Kwa hiyo lazima ukubali kusamehe ili milango yako ya baraka ifunguke, ili milango ya mafanikio ifunguke, ili uweze kumuona Mungu. Lakini kutokusamehe ni kifungo, kitazuia baraka, utazuia mipango yako ya msingi, utazuia mambo yako ya muhimu yashindwe kutokea kwa sababu ya kutokusamehe adui yako. Msamehe adui yako, wewe uendelee na maisha yako. Sema amen. Unapomsamehe mtu unampalia makaa ya moto kichwani. Sema amen. Mbinu ya kwanza ya kushinda adui, samehe. Nimesema mbinu ya kwanza nifanyaje? Mbinu ya pili, mkabidhi kwa Mungu. Unaposamehe umeruhusu hii vita Mungu ndo apigane. Unaposamehe maana yake umemkabidhi adui yako kwa Mungu. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, lazima tusamehe. Lazima uwe na mbinu za kivita. Unajua, usipokuwa na mbinu za kivita, maisha yako hayawezi kuwa na matokeo, hayawezi kuwa na mabadiliko. Ndio maana Daudi alipopakwa mafuta ya kuwa mfalme, kitu cha kwanza Daudi alikuwa na mbinu. Daudi ni mtu alikuwa na mbinu za kivita. Ndio maana tunaona Daudi wakati amepigana na Goliati akamuua, wale wamama wakaanza kumwimbia, wakaanza kumwimbia, Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua mamia. Chuki ikaanzia hapo kati ya Sauli na Daudi. Kwa nini? Sauli anasema kama wamempa makumi elfu, mi napewa maelfu, mamia. Sasa kuna nini zaidi hapa? Huyu jamaa anaenda kuchukua ufalme. Kwa hiyo chuki ikaanzia hapo. Sauli akaanza kumuinda Daudi amuue. Sauli akaanza kumuinda Daudi amuue. Sauli akaanza kumfuatilia Daudi, anamuinda amuue. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa na hekima, cha kwanza alichokifanya Daudi alisamehe. Amemkosa na mkuki mara nyingi, lakini Daudi amesamehe. Mungu amemkutanisha naye mara nyingi, lakini Daudi kwa sababu ya ile roho ya kusamehe, ule moyo wa kusamehe, Daudi hakutaka kulipiza kisasi kwa adui yake. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alijua kisasi ni juu ya Bwana. Sema amina. Mwambie mwenzako kisasi ni juu ya Bwana.
Kisasi ni juu ya
Rudia tena. Rudia tena. Sema kisasi ni juu ya Bwana.
Kisasi ni juu ya Bwana.
Kwa hiyo lazima ifike mahali usamee adui yako. Alafu jambo la pili, umkabidhi kwa Mungu. Hauwezi ukamkabidhi adui kwa Mungu kama hujamwachilia huku ndani, kama hujaamua kumsamehe. Kwa hiyo lazima umwachilie, ili tunapofanya maombi ya kumkabidhi, ili tunaposema Mungu shughulika naye, wewe umekwisha kusamehe. Sema amen.
Sema amen. Sema amen. Mbinu ya tatu ya kushinda adui. Mbinu ya tatu ya kushinda adui, mwambie mwenzako nyamaza. Sasa ni ushindi. Kwa hiyo mbinu ya tatu ya kumshinda adui yako, lazima ukubali kunyamaza. Umemsamehe, umemkabidhi kwa Mungu, alafu unanyamaza. Akija kanisani akusalimia, unamwangalia tu. Mimi nishamkabidhi kwa Mungu huyu, wala sina shida naye. Asipoongea na wewe, wewe unamwangalia tu. Mimi sina shida naye huyu. Umeshamkabidhi kwa Mungu, wewe unanyamaza tu kimya. Kunyamaza ni hekima. Sio lazima uanze mipasho. Sio lazima uanze kujibizana na adui. Sio lazima uanze kufanya naye vita. Fika mahali amua kunyamaza. Amekufanyia mambo mengi, amefanya vitu vingi kwenye maisha yako, bado anaona badala maisha yako yaharibike, Mungu anazidi kukuinua, Mungu anazidi kusababisha usonge mbele. Kwa nini unasonga mbele? Kwa sababu ulitumia hekima ya kunyamaza. Sema amen. Umemsamehe, ukamkabidhi kwa Mungu, alafu ukafika mahali ukanyamaza. Sema amina. Sema tena amina. Mbinu ya tatu, ya nne, zungumza vitu negative. Zungumza vitu negative. Yaani zungumza tofauti na maadui zako. Yaani zungumza mambo tofauti na maadui. Sema vitu tofauti na maadui. Ongea mambo tofauti na adui yako. Sema amen. Usiongee vitu positive. Ukiongea vitu positive mtaonekana wote mbona kama hawa ni kitu kimoja tu. Mbona huyu ni adui yake lakini lugha yao inafanana. Lazima lugha yako iwe tofauti na ya adui yako. Sema amen. Lazima lugha yako iwe tofauti na anayekupiga vita. Lazima lugha yako iwe tofauti na anayekushambulia. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuzungumza vitu negative. Sema haleluya. Sema amina tena. Nimekwambia cha kwanza unafanyaje? Unasamehe. Cha pili, ukishamsamehe mtu una uwezo wa kumpeleka mbele za Mungu ili Mungu amshughulikie, kwa sababu hiyo vita hauwezi kupambana nayo, na hiyo vita sio ya kwako. Biblia inasema vita ni ya Bwana. Kwa hiyo kama Mungu unataka aingilie vita yako na ukaona ushindi mkubwa na ukaona matokeo makubwa na ukaona adui yako akipigwa na Mungu waziwazi na ukaona adui yako akishughulikiwa na Mungu na ukaona adui yako akipata fimbo ya Mungu, la cha kwanza lazima ukubali kusamehe. Maandiko yanasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatafanyaje? Hata wasamehe kina nani? Makosa. Kumbe na wewe una makosa yako. Kwa hiyo usipomsamehe huyu, hata wewe mbele za Mungu hauna haki. Mungu anasema sasa huyu mama ni kweli huyu na Mungu yuko hivi. Mungu anaona kabisa huyu mama ni adui yako. Anaona kabisa huyu mama anapigana na biashara yako. Anaona anapigana na ndoa. Anaona anapigana na kanisa. Lakini sasa wewe kwa sababu unajua kutokusamehe ni kiburi. Yaani nimeshindwa kabisa mama fulani. Mpaka jua linazama, sitakaa nikusamehe kwenye maisha yangu. Yaani una kiburi. Na kwa sababu ya kiburi maisha yako hayawezi badilika. Na kwa sababu ya kiburi hauwezi kufanikiwa. Na kwa sababu ya kiburi hauwezi ishi na watu. Na kwa sababu ya kiburi hakuna vita utapigana ukashinda. Hakuna vita utashinda. Kiburi. Yaani kutokusamehe mtu ni kiburi. Hauwezi ukawa unaabudu na mtu alafu umsalimie. Hata kama ni adui yako, Bwana asifiwe mtu wa Mungu. Amina. Leo naona umependeza. Amen. Unafurahia. Lakini unajua kabisa huyu jamaa huwa ananipiga, lakini unamchekea. Huyu jamaa huwa ananipiga, lakini unazungumza naye. Yesu Akati yuko hapa duniani alikuwa na maadui wengi. Tafuta nini? Wakamwambia tunamtafuta Yesu Mnazareti. Akamwambia ni mimi hapa. Wale jamaa wakaanguka wote. Sasa mbona nawaambia ni mimi wanaanguka? Yaani Yesu tena anawashangaa maadui zake. Kwa hiyo lazima ifike mahali uamue kusamehe adui yako. Yaani unamsamehe kabisa. Ni jirani yako unamsamehe. Ni rafiki yako unamsamehe. Anakupiga vita kwenye biashara unamsamehe. Anakupiga vita kwenye huduma unamsamehe. Anakupiga vita kanisani unamsamehe. Yaani kumsamehe mtu ni kumkabidhi ile vita Mungu. Mungu anaingilia ile vita, anaanza kushughulika na yule mtu. Sema amen. Hebu sema kuanzia leo, adui yangu ulioko hapa kanisani nimekusamehe.
Kuanzia leo, Nimekusamehe.
Hebu angalia mwenzako. Ukiona ana ujasiri wa kukuangalia ujue ana shida. Kuna kipindi alishawahi kukuombea maombi mabaya. Lazima ifike mahali uamue kusamehe. Nimesema hiyo ni mbinu ya vita, mbinu ya kivita. Hatuwabebi watu. Mbinu ya kwanza ya kivita nimesema lazima uamue kumsamehe adui yako. Mbinu ya pili ya kivita nikasema unapomsamehe unamkabidhi kwa Mungu. Mbinu ya pili unamkabidhi kwa Mungu. Na mbinu ya tatu ya kivita, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuvuka, mbinu ya pili ya kivita lazima unyamaze. Sema amina. Sema tena amina. Yaani Mungu anapotaka kushughulika na adui yako, cha kwanza we samehe. Alafu cha pili mkabidhi kwa Mungu. Alafu cha tatu nyamaza. Yaani huyu dada bwana, shida yake tu hajui kuvaa. Na yale maneno ukasikia, nyamaza. Nyamaza kimya. Leo ninavyohubiri, nahubiri maisha yako. Nahubiri moyo wako. Yaani moyo wako utakushuhudia kabisa una kiburi na uwezaji kusamehe. Leo unatakiwa usamehe hapa ili Mungu ashughulike na maadui zako. Sema amina. Wewe unafikiri kutokusamehe eti ni ujasiri? Yaani mimi sitaka nimsamehe alafu huo sio ujasiri, ni upumbavu wa kiroho, ujinga wa kiroho. Watu ambao wamepigana vita za kiroho na wakashinda, wamepigana vita za kiroho na wakaona matokeo makubwa, walitumia hizi mbinu hapa, wakaamua kuwasamehe waliowakosea. Alafu baada ya kusamehe, yeye akifika madhabahuni anamwambia Mungu, huyo adui yangu Mama Meshaki amekuwa akipigana na mimi kwenye biashara, amekuwa akipigana na mimi kwenye ndoa, amekuwa akipigana na mimi kanisani, amekuwa akienda mlimani akiniombea maombi mabaya. Na maandiko yanasema msiposamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi makosa yenu. Leo nimeamua kumleta madhabahuni, nimemsamehe kabisa, ninamleta madhabahuni. Wewe utashughulika naye, wewe ndio uliyemuumba. Mimi sina mahali pa kumweka, sina mbingu ya kumuhifadhi huyo, hata kama akifa, mimi ninamsamehe kabisa. Matukio yote aliyowahi kunifanyia nimeamua kumwachilia kwenye moyo wangu, ninaamua kumleta madhabahuni. Wewe shughulika naye.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unapomwachia Mungu ashughulike naye, kinachotakiwa ukifanye unyamaze. Sema nyamaza. Unaponyamaza unampa maswali adui. Unaponyamaza unamkosesha ujasiri kwamba huyo mbona pamoja na matukio yote ananyamaza, mbona pamoja na visa kwenye biashara na kwenye huduma yake ananyamaza. Mwambie mwenzako kunyamaza ni hekima kuliko kusema. Unajua kuna mtu anaona kusema ndo hekima. Yaani kusema unatafuta kujitetea. Mungu hajitetei. Yaani wewe kama wanakupiga vita ukisimama kwenye nafasi yako, Mungu anajipiganiaga mwenyewe. Sema amen. Yaani usitake kuonekana wewe ni mzuri, Usitake kuonekana we msafi, wacha 2024 Mungu ajipiganie mwenyewe kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kazi yako, kwenye uchumi wako, kwa watoto wako walioinuka kinyume na wewe wakajua watakushinda. Amua kuwasamehe leo, amua kuwakabidhi kwa Mungu leo, alafu Mungu mwenyewe anaenda kushughulika na maadui zako. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe huna namna ya kuzungumza, wewe utanyamaza kimya, utapokea tu taarifa fulani anasema unajisikia, ah, nishamalizaga habari yake. Nani huyo? Adui yako anasema unajisikia, ah, achana naye, unacheka tu. Mtu mwenye hekima akisikia anasemwa na adui, akishasikia yale maneno yawe mazuri, yawe ya kuumiza moyo, yeye anacheka tu. Yaani kucheka ni kama umemdharau. Ndio anasema hivi, basi achana. Wewe unaendelea na maisha yako. Kwa nini? Ulishamsamehe. Yeye ataendelea kusema lakini wewe msamehe. Atazungumza vibaya lakini wewe msamehe. Ukishamsamehe ndo unapata ujasiri wa kuingia kwenye maombi. Kuna watu hawana ujasiri wa kuingia kwenye maombi kwa sababu wamekamata maadui zao kwenye moyo. Kwa hiyo maombi yanaanzia ndani. Sasa utakuwaje na ujasiri wa kuingia kwenye maombi? Kwa sababu moyo wako umejawa na mambo mengi, mama fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani, moyo umejaa mambo mengi. Kwa hiyo ule ujasiri wa kuingia kwenye maombi hauna. Badala ya kuingia kwenye maombi unaanza kupambana na adui, unaanza kushughulika na adui. Wewe utakuwa ni mtu usiye na ufahamu, kwa sababu mtu mwenye ufahamu yeye hana muda wa kushughulika na adui yake. Sema amen.
Amina.
Kusamehe ni kuruhusu Mungu kupigana vita unayopigana. Kusamehe ni kuruhusu milango ya baraka iendelee kuambatana na wewe. Sema amen.
Amina.
Kuto kusamehe ni kifungo. Hutaweza kuingia kwenye maombi, hutaweza kufanikiwa kwenye eneo lolote. Sema amina. Wangapi wana pressure? Au alishawahi kuwa na pressure? Au ana ndugu yake aliwahi kuwa na pressure? Wangapi walishawahi kuwa na tatizo la sukari? Au ana ndugu yake alishawahi kuwa na sukari? Ngoja nikueleze. Kuna magonjwa mengine mtatuletea tu watumishi matatizo mengi. Yaani mnawapa watumishi matatizo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, amina. Una shida gani mama? Yaani nashangaa nini? Naenda hospitali naambiwa ghafla nina sukari. Sukari imetokea wapi? Kwani ulikuwaga na hii sukari toka mwanzo? Mtumishi, sijawahi. Lakini anayekuletea sukari ni nani? Adui yako. Anayekuletea pressure ni nani? Adui yako. Anayekuletea shinikizo la damu ni nani? Adui yako. Anayetaka ufe uache watoto wako wachanga ni nani? Adui yako. Samehe, Mungu ashughulike na adui zako.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Huna sababu ya kumhifadhi adui yako kwenye maisha yako. Huna sababu. Amua kusamehe. Yaani Mungu akikufunulia maadui zako leo, wewe unawajua wangapi? Unajua kuna adui unayemfahamu na kuna adui usiyemjua. Si unanielewa eh? Yaani kuna unayemjua na kuna ambaye haumjui. Sasa Mungu angeamua kukufunulia maadui zako, yaani ungesikitika tu hivi. Yaani ungesikitika sana kwa sababu ni wengi. Ni wengi. Lakini mahali ambapo tunapata ushindi na tunaweza kusonga mbele na tunaweza kufanikiwa, mahali ambapo tunaweza tukapata ujasiri wa kuendelea kwenda mbele za Mungu, wa kuendelea kumtafuta Mungu, wa kuendelea kutafuta uso wa Mungu ili maisha yetu yaweze kubadilika, ule ujasiri tunaupata kwa njia moja tu, msamaha. Sema amen. Mwambie mwenzako samehe. Pendo kuu la Yesu lilitoka Kalvari. Sema amen. Yaani Madeni yanayomhusu mtu mwingine, wewe unatembea nayo kwa sababu ya kukosa maarifa. Magonjwa yanayomhusu mtu mwingine, presha, sukari, kansa, shinikizo la damu, sijui magonjwa gani hayaeleweki eleweki, yalikuwa yawapate maadui zako, lakini kwa sababu wewe umejaza moyo wako mambo mengi, unatembea na vita ambayo haikuhusu. Sema Bwana Yesu, adui yangu leo tunaachania hapa, leo nakusamehe. Mupe Yesu makofi. Wangapi leo wanasema nawasamehe maadui zangu?
Amen.
Hata kama aliloga mtoto wako msamehe, ili Mungu apigane, si ndio? Eh? Hata kama mimi nilikuwa adui yako nisamehe. Eh? So ukae kule mlimani napiga huduma yake. Nisamehe ili wewe uendelee na maisha yako, mimi Mungu anishughulikie. Sema amina. Kwa hiyo ukishindwa kusamehe, maana yake una uwezo wa kuibeba hiyo vita, una uwezo wa kupigana hiyo vita. Kwa hiyo ukishindwa kusamehe, maana yake Mungu anakaa pembeni. Sema amen. Wewe ukikaa kwenye maombi huelewi, ukiombea ndoa huelewi. Yaani vile unazidi kuombea ndoa ndio unazidi kama kuchochea moto. Unafahamu kuna mtu anaweza akafunga siku 40 akafungua vita ya hatari. Unaweza hii vita imetokea wapi? Yaani yale maombi ya siku 40 yameleta vita. Wakati mwingine sio yale maombi ya siku 40. Ni kwa sababu wewe umeshindwa kusamehe. Kwa hiyo umeenda kwenye maombi, ni kama umeenda kuchochea ule moto uzidi kuwaka. Kwa hiyo ukishuka kwenye maombi unakutana na vita ya ndoa, mara unakutana na vita ya magonjwa, mara wadeni wako wako mlangoni, mara biashara inafungwa. Yaani unakutana na vita ya kila aina. Wewe unajua ni kwa sababu nilikuwa kwenye maombi. Ni kwa sababu umeshindwa kusamehe. Kwa hiyo badala Mungu aanze kushughulika na maadui zako, Mungu ananyamaza. Kwa hiyo Mungu akinyamaza, maana yake biashara yako haina ulinzi, ndoa yako haina ulinzi, kazi yako haina ulinzi, chochote unafanya hakina ulinzi. Shetani ana uwezo wa kuingia na kutoka kama anavyotaka, wachawi wana uwezo wa kuingia na kutoka kama wanavyotaka, lakini ukisamehe unafunga milango ambayo adui alikuwa anatumia kuingia na kutoka. Sema tena amen. 7:15. Fungua Torati 7:15 utashangaa. Torati 7:15. Soma haraka. Alafu niangalie. Leo tukimaliza hii ibada ya kusamehe. Sawa? Mnanisikiza vizuri? Unasikiza vizuri? Hapa kanisa tukimaliza ibada ya nini? Unaanza kusalimiana na yule mtu ambaye umsalimia. Yaani tunamaliza hapa hapa. Wewe ukijua kuna mtu msalimii unamfuata, unamsalimia. Yaani tunamaliza hapa hapa. Hatuwezi kusema eti tunawaka eti Mungu shughulika na maadui zetu, alafu eti kuna mama hapa umsalimii, kuna binti hapa umsalimii, kuna kijana hapa umsalimii. Umsalimii ni mke mwenzako. Huyu mama ambaye umsalimii hapa ni mke mwenzako. Sasa inabidi tukimaliza haya maombi naanza kusema haya, yule ambaye ulikuwa umsalimii, mimi kazi yangu ni kuangalia. Hata kama ulikuwa unisalimii mimi, uje tu unisalimie ili tumalize hapa. Sema amina. Mwambie mwenzako lazima tumalizane hapa hapa. Magufuli alikuwa anasema tutamalizana hapa hapa, na mimi na Yesu leo anasema tumalizane hapa hapa. Pigia Yesu makofi mengi. Sema amina tena. Sema amina tena. Hebu soma hiyo Kumbukumbu 7:15.
Nitasoma.
Hebu soma.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Bwana ataondoa presha, ataondoa sukari, ataondoa huo ugonjwa unaokusumbua. Biblia inasema na Bwana atakuondolea. Kumbe anayeondoa magonjwa sio daktari. Sema amen. Bwana ndo anaondoa presha, Bwana anaondoa vidonda vya tumbo vilivyokupata kwa sababu ya maadui zako, Bwana anaondoa madeni yanayokufuata kwa sababu ya kutokusamehe, Bwana anaondoa vita uliyokutana nayo kwa sababu ya roho ya kutokusamehe, Bwana anaondoa hiyo vita. Sema amen. Anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote Yako. Endelea.
Wala hatatia juu yako maradhi yoyote uyajuayo ya Misri.
Ehe. Angalia, anasema hivi, Bwana akisha kuondolea ugonjwa hawezi kutia maradhi yoyote. Kwa hiyo maradhi ambayo yanakusumbua leo unayatafuta mwenyewe, vidonda vya tumbo umetafuta, presha umetafuta, sukari umetafuta, kwa sababu ya kumbeba Fredi. Yaani Fredi pale kanisani, yaani kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye. Ni nani kwanza? Eh, yeye ni nani? Yaani kuanzia leo siongei naye. Sikiliza, sikiliza nikusaidie. Biblia inasema Bwana atakuondolea ugonjwa wote kati yako, wala hatatia maradhi yoyote uyajuayo ya Misri. Lakini atafanyaje?
Lakini atayaweka juu ya wote
Atayaweka juu ya wote wanaofanyaje?
wakuchukiao.
Hebu muangalie yule adui yako anavyotembea na yale madeni ambayo unadaiwa, anavyotembea na yale magonjwa yanayokusumbua, anavyotembea na vile vidonda vya tumbo ambavyo vilikuwa vinakusumbua. Yaani wewe utajiona uko huru. Adui amebeba mzigo ambao hajui mahali pa kwenda kutua. Kwa hiyo wewe unapombeba adui au unaposhindwa kusamehe, maanake ule mzigo badala ya bebe adui yako, maanake ile mizigo yako na mizigo ya maadui zako unaibeba. Sema amen. Ndio maana unakuta binti mdogo kazeeka. Kinachomzeesha huyu binti ni nini? Kushindwa kusamehe. Sema amen. Mi bado na maono ya kwenda Amerika, bado na maono ya kupanda hizi ndege ambazo Mama Samia nyingine anatununulia, bado na maono hayo. Wewe nikubebe rafiki yangu, utanisaidia nini? Eh? Natoka watoto wangu wasome shule za gharama, nije nikubebe wewe, utanisaidia nini? Niache kumtafakari Mungu, niache kukaa madhabahuni kulia kwa ajili ya maisha yangu na Mungu na kile ambacho ameniitia, eti nianze kukubeba mama fulani nishindwe kukusamehe, nianze kumbeba fulani nishindwe kukusamehe. Unakuta mtumishi wa watu au mama wa watu maskini ameokoka kwa sababu ya roho ya kuto kusamehe. Magonjwa hayaishi, magonjwa hayakomi. Biblia inasema atayaweka juu ya wote. Anayeweka juu ya wote hayo magonjwa ni nani? Ni Mungu. Halo, mwambie mwenzako leo, upende usipende, utanisalimia.
Leo upende
Hata nikinafiki utanisalimia tu. Sema amina.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi. Unajua kazi ya Yesu ni kutengeneza. Yesu anatengeneza pale pameharibika, anatengeneza. Hakuna sababu yoyote ya kumbeba mtu ambaye hakuvalishi, hakulishi. Unaacha maono yako eti unambeba mama fulani pale kanisani, unambeba jirani yako pale nyumbani. Ni kweli jirani yako amepiga mtoto wako, ni kweli hajasoma na umemjua. Toka umembeba umepata faida gani? Eh? Si hujapata faida? Yaani toka wewe umembeba, ni kweli kapiga mtoto wako, kapiga biashara yako, kapiga ndoa yako, na ukajua kabisa, ukaenda kwenye maombi ukaambiwa Mama Amosi ni nani? Ni jirani yangu pale. Ndo anampiga mme wako sasa atembei. Mwaka wangapi mme atembei? Mwaka wa tatu mtumishi, kiuno tu, yani akisimama, yani kiuno tu, baba analia usiku na mchana. Ni Mama Amosi. Nilijua tu mtumishi hanisalimii, huwezi amini, mimi na yeye hatuongei kabisa. Kwa hiyo sasa mama utamsamehe? Sijajua kwa kweli alivyonitesea mume wangu, alivyonitesea mwanangu mtumishi, kwa kweli sijajua kama nitaweza kusamehe. Mama Mosi huwa ana shida gani? Mbona naona kama anasumbuliwaga na pressure? Ni kweli hata juzi alianguka pressure. Na wewe una hilo tatizo la pressure? Eh, hata mimi nashangaa pressure ghafla imenianza kwa sababu umeshindwa kumsamehe Mama Amosi. Kwa ugonjwa wa Mama Amosi uko na kwako. Sema amina. Sema amina. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote kati yako, wala hata pia maradhi mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Wangapi wanataka kutembea na magonjwa ya watu wengine? Wangapi wanataka kutembea Na madeni watu wengine. Unajua wewe haufanikiwi sio kwa sababu hauombewi, na sio kwa sababu hautoi kanisani, na sio kwa sababu kazi ya Mungu hauisapoti. Haufanikiwi kwa sababu hauna uwezo wa kusamehe. Cha tano, mwambie Mungu akupe namna ya kuishi naye, namna ya kuishi naye, namna ya kuishi naye. Ukishakuwa unazungumza vitu tofauti na yeye, alafu Mungu anakupa namna ya kuishi na huyo adui. Hicho ni kitu cha tano. Unapewa namna ya kuishi naye. Hata Sauli alipokuwa ni adui wa Daudi, Daudi alipewa namna ya kuishi na Sauli. Kwa hiyo Daudi hakumuua Sauli. Daudi aliishi kwa namna ya tofauti, akaendelea kumwacha tu aishi Sauli, akaendelea kumwacha Sauli amtumikie Mungu. Lakini Daudi anajua huyu jamaa pamoja anaishi, ananiwinda, anataka kuniua. Mungu akampa namna ya kuishi na adui yake. Samueli wa kwanza. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Daudi wakati alipokuwa anapigwa vita na Sauli, na Daudi alipokutanishwa na Sauli, tunaangalia nini Daudi alikifanya. Daudi alifanya maamuzi gani alipokutana na adui yake? Soma kitabu cha Samueli wa kwanza 26 na mstari wa 7 pale, utaenda mpaka wa 8 pale. Soma haraka, karibu. Umesoma
Tasoma
Samueli wangapi? Wa kwanza ngapi?
26 mstari wa 7.
Eh?
26 mstari wa 7.
Aya, soma.
Basi Daudi na Abishai
Basi Daudi na Abishai
wakawaendea watu usiku.
wakawaendea watu usiku. Daudi alikuwa na mwanajeshi wake na askari wake. Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku. Endelea. Walipowaendea watu usiku, nini kinatokea?
Na tazama, Daudi alikuwepo kati ya magari.
Na tazama, Daudi alikuwepo. Daudi au Sauli?
Sauli.
Sauli alikuwepo kati ya magari, amelala usingizi.
Kati ya magari, amelala usingizi. Na tumbo lake
Mpe yule mama maiki haraka. Mbona hiyo maiki sisikii?
Hatoi sauti.
Niache, basi niache nimpige kwa hilo, usimwangamize, kwani ni nani?
Basi niache. Usimwangamize. Mwambie mwenzako usimwangamize adui yako.
Usimwangamize adui yako.
Usiende kwa mganga kwa ajili ya kumwangamiza. Usitafute watu wabaya wamuue ili wewe uonekane kwamba una mabavu. Usimwangamize. Daudi anamwambia Abishai, unataka Torati, nisomee Mathayo 6:14 15. Alafu mwingine afungue Torati 28. Mathayo 6:14 15, Biblia inasemaje? Mathayo 6:14 15, Biblia inasemaje?
Kwa maana mkiwasamea
28 mstari wa 22. Umefika? Samueli wa pili 28 mstari wa 22. Umefika tayari? Mwisho 20 ngapi? Aya, soma 22 mpaka hapo 24. Hebu soma. Ni 22 20 ngapi?
28.
Eh?
22 28.
22 28. Ipo?
Ipo.
Eh?
Ipo.
Ukashindwa kumsamehe, ukamweka kwenye moyo wako. Vita nyingine unayopitia ni kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Adui yako umeshamwandika jina, Roho Mtakatifu anamjua tayari, malaika wako mahali hapa wanamjua tayari. Anayehukumu sio wewe, Anayehukumu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo leo tunasamehe na tunamkabidhi adui yetu kwenye madhabahu, alafu tukishamkabidhi tunanyamaza. Tukishanyamaza, Mungu anaenda kushughulika nao. Kwa hiyo wewe ukishanyamaza leo, nyamaza kabisa, Mungu ataenda kushughulika na adui yako. Kamata moyo wako na kuongoza maombi na utafata, na kuongoza maombi na utafata. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, niko mbele ya kiti cha rehema, naomba unisamehe mimi, maana maandiko yanasema msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu aliye mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi makosa yenu.
Mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, niko mbele ya kiti cha rehema, naomba unisamehe mimi, maana maandiko yanasema msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu aliye mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi makosa yenu.
Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya watu waliwahi kuniumiza kwenye maisha yangu.
Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya watu waliwahi kuniumiza kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu nikashindwa kusamehe, na wakati mwingine na wakati mwingine nilitamka kabisa kwa maneno ya kinywa changu, siwezi kusamehe mpaka siku ya kufa.
Nataka sauti, kwenye maisha yangu, nikashindwa kusamehe, na wakati mwingine na wakati mwingine nilitamka kabisa kwa maneno ya kinywa changu, siwezi kusamehe mpaka siku ya kufa. Eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unirehemu kwa ajili ya adui anayepigana na maisha yangu, anayepigana na maisha yangu, anayepigana na ndoa yangu, anayepigana na huduma yangu, anayepigana na afya yangu, anayepigana na watoto wangu.
Eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unirehemu kwa ajili ya adui anayepigana na maisha yangu, anayepigana na maisha yangu, anayepigana na ndoa yangu, anayepigana na huduma yangu, anayepigana na afya yangu, anayepigana na watoto wangu.
Eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha kwa mwanamke yoyote, mwanamme yoyote, ama mtu yeyote aliye kinyume na maisha yangu, ninatangaza msamaha.
Eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha kwa mwanamke yoyote, mwanaume yoyote, ama mtu yoyote aliye kinyume na maisha yangu, ninatangaza msamaha.
Mbingu zisikie, anga lisikie.
Mbingu zisikie, anga lisikie.
Eh, Bwana Yesu, ni kweli kabisa, matokeo matokeo ya kushindwa kusamehe maadui zangu walio kinyume na mimi, nikawabeba kwenye moyo wangu, nikawabeba kwenye moyo wangu, nikabeba matukio yao, nikabeba magonjwa yao, nikabeba maumivu yao, kile wanachopitia nikakipitia mimi, kwa sababu mimi nilikiri kabisa siwezi kumsamehe, na mimi sijafa, ninapita kwenye wakati mgumu, ninapita kwenye mazingira magumu kwa sababu ya kushindwa kusamehe walionikosea.
Eh, Bwana Yesu, ni kweli kabisa, matokeo matokeo ya kushindwa kusamehe maadui zangu walio kinyume na mimi, nikawabeba kwenye moyo wangu, nikawabeba kwenye moyo wangu, nikabeba matukio yao, nikabeba magonjwa yao, nikabeba maumivu yao, kile wanachopitia nikakipitia mimi, kwa sababu mimi nilikiri kabisa siwezi kumtia kabisa, na mimi sijafa, ninapita kwenye wakati mgumu, ninapita kwenye mazingira magumu kwa sababu ya kushindwa kusamehe walionikosea.
Nimeharibu mahusiano kati yangu na wewe kwa sababu ya kushindwa kuwasamehe walionikosea.
Nimeharibu mahusiano kati yangu na wewe kwa sababu ya kushindwa kuwasamehe walionikosea.
Eh, Bwana Yesu, leo ninatangaza msamaha, ninaomba rehema kwa ajili ya moyo.
Ee Bwana Yesu, leo ninatangaza msamaha, ninaomba rehema kwa ajili ya moyo.
Ninajua baraka zinaanzia kwenye moyo.
Ninajua baraka zinaanzia kwenye moyo, ninajua baraka zinaanzia kwenye moyo, mafanikio yanaanzia kwenye moyo, vita inaanzia kwenye moyo, kutokusamehe kunaanzia kwenye moyo.
Ninajua baraka zinaanzia kwenye moyo. Mafanikio yanaanzia kwenye moyo. Vita inaanzia kwenye moyo. Kuto kusamehe kunaanzia kwenye moyo. Nikisema adui yangu fulani, na wewe unarudia nyuma yangu, alafu mimi nikinyamaza na wewe unanyamaza, unamtafakari yule adui kwenye mkono wako wa kulia, vile ulimweka kwenye moyo wako ukashindwa kumsamehe. Nikisema leo nakutoa, unamuachilia. Nikisema leo nakutoa, unamuachilia. Adui yangu fulani,
Adui yangu fulani,
nataka utamke kwa nguvu, adui yangu fulani.
adui yangu fulani.
Tafakari jinsi amekaa kwenye moyo wako kwa muda mrefu, hajawahi kukulishia watoto wako, hajawahi kukutunzia familia yako, lakini umembeba kwenye moyo wako. Umeacha kumbeba Yesu aliyekupa uzima, uliacha kumbeba Yesu aliyekupa kuishi, umeacha kumbeba Yesu aliyekupa pumzi.
Umewabeba watu, umewaweka kwenye moyo wako. Yesu amekosa nafasi kwenye moyo wako. Adui, siku ya leo ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha.
Wewe adui, siku ya leo ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha, Ninatangaza msamaha.
Mbingu zikasikie, ardhi ikasikie, ardhi ikasikie, mbingu zikajue.
Mbingu zikasikie, ardhi zikasikie, ardhi zikasikie, Mbingu zikajue.
Siku ya leo ninakuachilia, ninakuachilia, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu.
Siku ya leo ninakuachilia, ninakuachilia, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, Toka kwenye moyo wangu,
Fumba macho, toka kwenye moyo wangu.
Toka kwenye moyo wangu.
Ninakuachilia leo, Adui yangu, toka kwenye moyo wangu leo.
Ninakuachilia leo. Adui yangu, Toka kwenye moyo wangu.
Kuna kitu kama kiti kipo kwenye huo moyo, na kile kiti kilikuwa kazi yake ni kupokea baraka. Baraka zinaanzia kwenye moyo. Aliyekaa kwenye moyo wangu, aliyekaa kwenye kiti.